Wa kina mama na kina baba, wewe unapendelea uongozi gani na ni kwa nini? Tuingie ukumbini tuweze kusikiliza maoni ya wananchi. Nieleze unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zefania Mwaktaba.
Kwenu ni wapi Mwaktaba?
Kwetu ni Mwakangali.
Na kati ya uongozi wa kina mama na kina baba, unapendelea uongozi gani na ni kwa nini?
Mimi nilikuwa napendelea uongozi wa kina mama. Juu wao wanajua maslahi ya watoto, mabwana zao, hivyo.
Kwa nini upendelea wanaume?
Wanaume wanapendelea matumbo yao. Hawaangalii watoto, hawaangalii kina mama, hawaangalii mwananchi.
Kati ya mwanamke na mwanaume katika uchaguzi, unapendeleaga mtu gani sana?
Mara nyingi naamini wote. Naamini wote. Nategemea how competent huyo aspirant ako. Yeah.
Kwa mfano governor wa kaunti hii, unapendelea awe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Gavana awe mwanaume.
Kwa sababu gani?
Sababu uongozi wenyewe, uongozi zaidi wa wanaume. Wanawake ni watu wa kuunganisha. Hata Biblia inasema hivyo. Kwamba mwanamke ni shingo sio kichwa. Yes.
Na kati ya uongozi wa kina mama na uongozi wa kina baba ama wanaume, unapendelea uongozi gani na ni kwa nini?
Napendelea uongozi wa wanaume. Uongozi wa wanaume ni tofauti na uongozi wa mama. Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume kuna venye anaweza fanya mambo ambayo yako na msingi zaidi hata kuliko mama. Na sio kwamba nawakashifu akina mama sana, ndio pia wao wanaweza ongoza, lakini kulingana na wanaume wao yao ni tofauti na wamama. Yeah.
Kuna tofauti nyingine?
Tofauti ni kwamba kama kwa wamama, mwanaume yeye anaweza jitolea na aingie mpaka mashinani na mpaka mashambani na aweze kuzungumza na watu vizuri. Lakini mwanamke tangu akuja kufika atakuwa labda amefosiwa sana ndo afike maeneo kama hayo.
Mimi naitwa Charles.
Charles nani?
Charles Aswani ama Papa Charles. Kwa YouTube najiita Papa, vituko za Papa Charles. Yes.
Unafanya nini kwa YouTube?
YouTube huwa nachekesha watu. Unajua kuchekesha watu inahitaji moyo na inahitaji ukuwe na ubunifu katika akili, kwa sababu maisha ya watu lazima wachekeshe ndio wapate kuishi maisha marefu.
Huwa unawachekesha kwa kutengeneza video za vichekesho?
Ndio huwa na rekodi kupitia simu. Sina kamera lakini wanatumia tu simu na rekodi alafu na upload.
Ukiulizwa uongozi wa kina mama na kina baba, wewe unapendelea uongozi gani na ni kwa nini?
Uongozi, mimi napendelea uongozi wa watu wote, lakini tukikuja katika nini asili yetu, wanaume ndio wanashikilia uongozi kwa sababu wako na ukakamavu. Wako na ule ushujaa, wanaweza simama waambie mtu ukweli. Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tendeman. Nauza tende hapa tu stage.
Uongozi wa kina mama na kina baba, unapendelea uongozi gani na ni kwa nini?
Naam. Mimi napendelea uongozi wa kina baba kwa sababu hata vitabu vya dini vyazungumzia vyote, si Quran, si Biblia, kuwa baba ndo kichwa na ndo kiongozi wa boma. So si vyema nikipendelea mwanamke akiniongoza. Kwa hivyo uongozi wa kina baba ni mzuri zaidi.
Kwa hivyo inakuwaje wakati naona wanawake wanapigania uongozi?
Ni ile tu kutetea ajenda yao sana, wasijione kuwa wamebaki nyuma, ila haswa uongozi, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema wanaume ndio tunapaswa kuongoza.
Unaweza ukapigia mwanamke kura?
Inategemea na manifesto yake na inategemea pia na, unajua lazima tuangalie gender equality.